Rafiki, una hakika kuwa application zote kwenye simu yako unazitumia? Fahamu kwamba application ambazo hauzitumii na haujaziondoa kwenye simu yako zinaendelea kutumia data yako bila wewe kujua. Basi fuata hatua zifuatazo ili kuzuia hilo. Kwa watumiaji wa iOS, fungua Settings, kisha shuka chini kwenye application zako na ufungue unaohitaji kuzuia isitumie data yako. Utaona mpangilio wa vitu ulivyoruhusu vitumiwe na application hiyo, kisha bofya Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Kwa watumiaji wa Android, fungua Settings, kisha fungua Apps. Fungua Apps Management au fungua application husika unayohitaji kuzuia isitumie data yako. Fungua kipengele cha Data Usage, kisha Disable Mobile Data ili kuzuia isifanye kazi. Linda data yako.
Taarifa zimeenda wizarani lakini hawajawahi kulipwa. Na mimi hapa nina zaidi ya watu 500 hapa hawajawahi kulipwa. Najua wamelipwa baadhi ya watu, lakini idadi kubwa ya walioharibiwa nyumba, mazao hawajawahi kulipwa. Hapa Mheshimiwa Naibu Waziri, mimi nilishasusiwa maiti hapa. Hapa nimekuja na kamati yangu ya usalama ya wilaya, tembo wameingia kijiji cha Matongo, wamebomoa nyumba, ndani kuna watoto, mtoto mmoja akafa, mwingine akavunjika miguu. Wakaniambia maiti yako hiyo hapo, kachukua uende nayo. Jamani, uongo kweli? Sasa nilipoongea pale na shemeji zangu, jamani, mimi shemeji yenu nikifukuzwa hapa naenda wapi tena? Na nina wajomba zenu kule huku na huku, tukaelewana tukazika. Lakini Mheshimiwa Naibu Waziri, changamoto hii kidogo hapa ni kubwa kwenye hizi kata 8 ndizozitaja. Hili ambalo unaenda kulifanya Mheshimiwa Naibu Waziri leo, baada ya hapo hakuna kitongoji katika vitongoji 512 vyote kijani na njano. Jamani, tulielewana, kijani na njano sio Yanga. Kijani na njano zinajulikana, ni chama cha, na tulikubaliana hapo. Ukisikia neno chama ni mambo mawili, chama cha ushirika, Chama cha Mapinduzi. Hakuna chama kingine wala hakuna chama Clatous Chota chama hapa haipo. Tungetamani na sisi tupate watalii huku. Kazi yetu sisi ni kuimarisha hizi barabara za ndani hizi, barabara kuu kuja huku, lakini na uwanja wa ndege huo tunashukuru Daktari Samia Suluhu Hassan bilioni 5 ametuletea, tunaanza kulipa fidia. Vijiji viwili tumetoa, tuwe na airport pale. Tusiwe watazamaji. Hawa watalii wakija wasiwe wanaenda tu upande wa pili mkoa wa Mara, sisi huku tunachunga. Jamani, tembo wabaki salama, simba wabaki salama, nyumbu wabaki salama, lakini utalii unaenda kule. Na sisi tunatamani, Mheshimiwa Naibu Waziri, shemeji zangu wangetamani kuona nao wananufaika kama tutakuwa na malango kadhaa ya utalii kwenye eneo letu. Mheshimiwa Naibu Waziri oye! Naibu Waziri safi. Hapa Mheshimiwa Naibu Waziri, wewe unatokana na Chama cha Mapinduzi, tena kada mtiifu. Hapa tuko vizuri sisi. Tunaanza tarehe 27 mwezi wa 11. Jamani, si tumekubaliana? Tunachukua, tunaweka. Sijawasikia. Tarehe 27 mwezi wa 11 kwenye uchaguzi wa serikali za vijiji na mitaa, tunachukua, tunaweka. Ikifika mwakani uchaguzi mkuu kwa madiwani, tunachukua, tunaweka. Tunaenda kwa mbunge, tunachukua, tunaweka. Rais tulikubaliana tunaye rais mmoja, Daktari Samia Suluhu Hassan, si ndio jamani?
Tumegundua wanyamapori wengi katika halmashauri nyingi hawatimizi wajibu wao kwa wakati. Kumekuwa na ucheleweshaji mkubwa wa kukamilisha hizi taarifa kuzifikisha wizarani. Kwa hiyo nitumie jukwaa hili kutoa rai kwa maafisa wanyamapori wote katika halmashauri zetu zote nchini kuhakikisha wanafuata kanuni ile inawataka ndani ya siku 7, ndani ya siku 7 wawe wamekamilisha mchakato na taarifa hizo ziwe zimefika wizarani. Mwenyekiti wa halmashauri, mkurugenzi, mkuu wa wilaya, simamieni hili ili madhara haya yanapotokea, basi ndani ya siku 7 mhakikishiwe kwamba taarifa hizo zimefika wizarani, ili wizara nayo sasa iweze kuchukua hatua za kufanya ile michakato. Lakini lingine tulilobaini ni ule mfumo wenyewe tunaotumia.
Ni mfumo ambao ni lazima mtu afike, lazima tunadhania teknolojia zitatusaidia zaidi kwenye kufanya tathmini hizi. Kwa hiyo tunaanza na maeneo kwenye wilaya 10 za nchi hii kutumia mfumo wa kidijitali kuweza kufanya hizi tathmini. Tunaamini hilo litaturahisishia na litafupisha huu mchakato wa tathmini ili wananchi waweze kupatiwa malipo yao au fidia zao kwa wakati. Hili la mazao ndani ya nyumba, tumesema timu zetu zitakuja kufanya utafiti mkubwa kwa nchi nzima, ili utafiti huo sasa ndio utuelekeze ni maarifa gani tuyatumie kudhibiti, lakini vile vile tutumie njia gani kuweza kutoa fidia. Kwa hiyo ndugu zangu, kwenye hili yako mambo yamefanyika, kwa yale ambayo hayajafanyika naomba tuendelee kuwa na subira, serikali yenu inafanyia kazi. Mmesema hapa kunufaika zaidi na sekta hii ya utalii. Mie nimeliangalia lile eneo ni eka 20. Tamaa yangu ni kwamba wananchi hawa wanufaike zaidi na uwepo wa chuo kile kwenye eneo lile. Mkikubali, mkiona inafaa, sisi tunataka tuunganishe eneo lile na uanzishaji wa ranchi ya wanyamapori. Tukianzisha jambo hilo litakuwa na faida kwa chuo, lakini vile vile litakuwa na faida kwa jamii hii. Mapato yatakayotokana na ranchi hiyo halmashauri itapata, kijiji kitapata, lakini watakao kwenda kufanya kazi kwenye ranchi ile ni watoto kutoka kwenye eneo hili. Kwa hiyo mkurugenzi wa mafunzo, mkurugenzi DW, angalieni uwezekano wa kufanya jambo hili. Tumeni timu zetu zichakate, zione kama wazo hili linafaa. Likifaa, rudini kwa halmashauri, rudini kwa mkuu wa wilaya, waambieni ili tuanzishe ranchi, eka 20 zile hazitoshi, tuongezeeni eneo. Wote tutakuwa tumefaidika. Lakini sambamba na hiyo, chuo hiki na chuo na vyuo vyetu vingine tutaongeza kasi ya kufundisha askari wa vijiji, askari wa jamii, ili jamii yenyewe iwe na askari karibu na makazi yao ambao watatumika kudhibiti changamoto hizi za tembo. Na katika mwaka huu tunakusudia kufundisha zaidi ya askari wa vijiji 360 kwenye wilaya 16 ambazo zina changamoto hii, na nyie mtakuwa sehemu ya watu hao. Lakini tunataka kwenda kiteknolojia zaidi. Tutatumia ndege zisizo na rubani ili zitumike kutusaidia kwenye kufukuza tembo. Lakini vile vile tutakuja kufanya kazi. Tunajua wanyama hawa tembo wanasafiri kwa makundi, lakini huwa kuna kiongozi wao mkubwa. Sasa kwenye makundi hayo tunakusudia kuvisha mikanda ya mawasiliano kwa wale tembo viongozi, ili wanapokuwa wanatoka kule kwenye hifadhi tunapata mawasiliano haraka kwamba sasa makundi yale yanatoka hifadhini kwenda kwenye maeneo ya wananchi, ili iwe rahisi sisi kuja kuwadhibiti kabla hawajaleta madhara kwa wananchi.
Siku hizi wazazi wangu wasumbuki tena kupata habari za uhakika, kila kitu ni kiganjani tu.
Hata mimi.
Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi. Hata mimi.
Hata mimi.
Ni kweli mambo yamerahisishwa, kila kitu ni kiganjani kutoka STV Online Media. STV Online Media, habari kwa uhakika. Tunapatikana makao makuu mjini Bariadi, mkoa wa Simiyu. Mkoa wa Simiyu.